Nikwambie tu kwamba hapo ulipo una unabii mkubwa sana ambao umekuja kuutimiza kwenye hili dunia. Kwa hivyo matendo yako, vitu vyako unavyovitenda ni lazima viwe kwenye kujenga na kutimiza ndoto yako. Jambo la msingi ambalo lazima ulizingatie ni kuweza kujitathmini na kuangalia ni kwa namna gani unazalisha thamani kwenye maisha ya watu wengine, kwa sababu mtu anayefanikiwa ama anayejinyanyua na kuweza kunyanyua uwezo wake ni lazima atengeneze uwezo wa kuzalisha thamani na kuileta kwenye uso wa dunia ili watu waweze kutumia hiyo thamani na waweze kubadilishana katika maisha. Na kuweza kuzalisha thamani hauhitaji kuweza kwenda shule, hauhitaji mtu akupe ithibati. As long as wewe umeumbwa na Mwenyezi Mungu, kuna zawadi ambayo umepatiwa ndani yako ambayo lazima itumike ipasavyo kuja kuleta thamani duniani. Kwa bahati mbaya sana, dunia imekuaminisha kwamba ili uweze kuzalisha kitu, ili uweze kuwa na mchango kwenye jamii, ni lazima uende shule, faulu, uwe na vyeti vizuri, uajiliwe na ndio ulete thamani. Maisha yamebadilika kwa kiwango kikubwa sana, eh? Kwa hivyo ule utaratibu wa mtu kutegemea shule, kutegemea vyeti, lazima ufaulu sana ndio uweze kupata kazi, hayo mambo yamepitwa sana. Sasa hivi ukifuatilia vizuri sana, kuna watu wengi wanaingiza, wanatengeneza pesa nzuri, wana maisha mazuri kwa kuzalisha thamani bila kuwa na GPA kubwa, hawana madigrii kama ya kwako, wala sio smart sana kama vile ambavyo wewe uko. Ni kwa sababu wameweza kuweza kuingia kwenye vipawa vyao, kuingia kwenye ujuzi wao, kuingia kwenye talanta zao na kuweza kuzalisha thamani, tofauti kabisa na ambavyo asilimia 98 ya watu wameaminishwa duniani kwamba ili kuweza kuwa na tija ni lazima wapite shule na wawe na vyeti vikali. Kwa kweli hayo maisha tumetoka na sasa hivi tuna ukurasa mpya kabisa. Utagundua kwamba kwenye mfumo wa elimu uwezo wa kufaulu kila mtu anao, kila mtu anaweza kwenda shule na kufaulu. Ndio maana watu wenye GPA kalikali wamejaa wengi mtaani. Lakini utagundua kwamba sio kila anayefaulu ana uwezo wa kupata ajira. Na kwa bahati mbaya zaidi, soko la ajira linaonyesha waajiriwa wengi kutoka kwenye mfumo wa elimu hawana performance nzuri sehemu ya kazi. Watu wengi wenye GPA kali wako mtaani na hawana ajira, eh? Kwa sababu ndio hali halisi ya maisha. Kila mtu anatamani kuajiriwa na ajira zenyewe ndizo hizo za kuungaunga, eh? Tunasahau kwamba dunia ya sasa, internet na mitandao imempa kila mtu ufunguo wa kuingia kwenye zawadi zake za ndani na kuzileta duniani, kuzalisha thamani na kuweza kuingiza kipato. Kwa hivyo kama bado unaamini kwenye kufanikiwa kwa kupitia traditional way, njia hizi ambazo zimezoeleka na kila mtu, unajinyima fursa kubwa sana ya kuanza kuzalisha thamani na kuweza kupigania ndoto yako, kwa sababu kama hujaanza kuzalisha thamani na hauna kitu kinachouzwa kwa jina lako, basi unapoteza big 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 time. Nimekuambia mwanzo, hakuna tajiri ambaye ametajirika kwa kuajiriwa. Hakuna tajiri ambaye ametajirika bila kuwa na bidhaa ama huduma zake. Waangalie wakina Mo, waangalie kina GSM. Jana hapo kwenye uzinduzi wa Yanga nini hiyo Mwananchi, GSM anazindua maji, anazindua sio bidhaa gani? Ni kwa sababu unapozalisha kitu watu wananunua, kwa sababu ndiyo kazi ya mwanadamu. Uliumbwa ili kuja kuwa mzalishaji kwenye maisha ya watu. Kwa hivyo kadri unavyozalisha ndivyo unavyotengeneza thamani na ndivyo unavyoongeza kipato chako. Kwa hivyo ili kuweza kuzalisha thamani, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Jambo la kwanza, kuna aina nne za kuweza kuingiza kipato. Nilifundisha kwa kina sana, unaweza kuitafuta hii video kwenye mtiririko wa video zetu za nyuma, njia nne za kuingiza kipato, ukajifunze kwa kina. Lakini njia ya kwanza ni ya kutumia mikono. Unapotumia mikono, maana yake kipato chako kimefungwa na wewe kuwepo eneo la kazi. Unatumia nguvu kuweza kuingiza kipato. Usipokuwepo hulipwi. Unalipwa kulingana na kile ambacho umezalisha. Hapa nazungumzia kwa mfano watu wa mjengo, watu wanaoshika jembe kwenda kulima, watu wa seremala wanaoenda kwenye kituo cha kazi. Kwa hiyo unafanya kazi na ndipo unapolipwa. Usipofanya kazi hulipwi. Aina hii ya kipato huwezi kuizalisha zaidi kwa sababu imefungwa na muda. Ule muda unakuwa kazini ndio unaolipwa, huwezi kulipwa kwa zaidi. Kwa hiyo hii ni njia very traditional, ni njia ya kizamani sana na njia chini sana ya kuingiza kipato. Mtu yoyote ambaye anaingiza kipato kwa njia ya mikono, kipato chake kimefungwa na uwezo wa kuongeza zaidi ni mdogo sana. Njia ya pili ya kuingiza kipato ni ya kutumia usimamizi. Unawasimamia watu wanaotumia mikono. Maana yake kipato chako kinakuwa kidogo kwa sababu unaenda kuwasimamia watu wanaotumia mikono. Kwa hiyo msimamizi kidogo analipwa cha juu kidogo tofauti na wale ambao anawasimamia, lakini modality ni ile ile, wote kipato chenu kimefungwa na muda. Unazalisha pale unapokuwa eneo la kazi, unapokuwa na nje ya kazi hulipwi. Let's say foreman anapoenda kusimamia watu wa mjengo, anapokuwa pale ndipo anapolipwa, anapofanya kazi ndipo anapolipwa. Siku umeugua hujaenda kazini hulipwi, siku ambayo hujatokea imekula kwako. Ukiugua ukaacha kazi kwenda kazini, wewe unatumia mikono na mtu ambaye anasimamia, wote vipato vyenu vinakuwa vimeishia hapo. Njia ya tatu ya kuingiza kipato ni ya kutumia mawasiliano. Sio kama unanifuatilia vizuri, tumetoka kwenye mikono, tumekuja kwenye usimamizi, sasa tuko kwenye mawasiliano. Kama ambavyo video hii inavyoitengeneza. Mawasiliano ndiyo uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kuzalisha kitu kimoja na kuweza kufikia mamilioni ya watu. Hii video tumezalisha mara moja, tutaiweka YouTube, watu wataitizama zaidi na zaidi. Tutaihamishia TikTok, tutaihamishia Instagram, watu wataendelea kuitizama, tutaipeleka X. Tunaweza kuitengeneza kwa namna yoyote ile tunavyotaka sisi wenyewe. Tunaweza kuibadilisha kwenda kwenye sauti na itakaa maisha yote, na tunaweza kuiuza vile tunavyotaka. Na kila mtu atakapokuwa anatazama video hii YouTube, kuna pasenti ambayo tutakuwa tunaingiza kipato. Maana yake ni nini? Maana yake mawasiliano yana leverage. Unazalisha mara moja, unatumia kuweza kuingiza kipato zaidi. Let's say labda umeamua kuandika kitabu ebook, achana na vitabu ambavyo ni hard copy, soft copy ambazo ni ebook. Ukiandika kitabu, mtu anaponunua kile kitabu unamtumia copy PDF ya hicho kitabu. Sio kama unanipata vizuri. Kitabu umeandika, you have a PDF ya hicho kitabu chako. Mtu anaponunua unamtumia PDF moja. Same same, mtu anaponunua unamtumia kitabu tena. Mtu anaponunua unamtumia kitabu hicho hicho ambacho ni PDF. Maana yake mawasiliano yana leverage kubwa. Unazalisha mara moja, unalipwa milele. Tofauti na zile njia za kwanza ambazo unafanya kazi kila siku kila siku, unalipwa siku ya 30, siku ya mwisho wa mwezi. Lakini njia ya mawasiliano ndiyo njia bora zaidi. Hapa nazungumzia maandishi, nazungumzia sauti, nazungumzia video. Jitahidi sana kuhama kwenye njia za uzalishaji ambazo zinatumia mikono na usimamizi, uhamie kwenye njia ya kutumia mawasiliano. Zalisha vitabu, zalisha video, ziwe ni kozi, fanya coaching programs, zile kodi uziuze, kwa sababu mawasiliano ndiyo njia yenye leverage kubwa zaidi katika kuwasiliana. Na njia nne ni njia ya kutumia pesa na akili zaidi katika kuleta suluhu katika maisha. Wenye ukwasi mwingi wanawekeza na kuweza kupata matokeo makubwa, tofauti kabisa na watu ambao wana pesa kiduchu. Kwa hivyo kadri unavyokuwa unaukusanya ukwasi ndivyo unavyoweza kuwekeza zaidi na zaidi katika mitindo mbalimbali, iwe ni katika hisa, iwe ni katika bonds, iwe ni katika stock, ama tuseme unataka kuweka kwenye nini, unataka kutrade forex, ama pengine unataka kununua cryptos. Vyote hivi utaweza kuvifanya ukiwa na umeshatengeneza capital ya kutosha, manake pesa inakusaidia kuweza kuzalisha zaidi. Hizo ni njia nne za kuweza kuingiza kipato. Ili uweze kuleta tofauti kwenye maisha yako, ni lazima kujifunza kuanza kuingiza kipato kwa njia ya mawasiliano. Ni lazima ujifunze kile unachokifanya nyumbani, kazini, kile ulichokuwa nacho kichwani, kuweza kujifunza namna ya kukibadili kuwa mawasiliano na kuanza kuingiza kipato kwa kutumia mtindo huo wa mawasiliano. Kwambie tu kwamba kipato chako kitaongezeka zaidi kulingana na uwezo wako wa kuwasiliana. Ama kwa lugha nyepesi tunaweza kusema uwezo wako wa kuwasiliana vizuri ndio unaamua kipato utakachokuwa unaingiza. Thamani yako inaongezeka maradufu kutegemea na uwezo wako wa kuwasiliana. Ndio maana unaweza kukuta kuna mtu ana madini kichwani, yaani ukimsikia anaongea ana vitu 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 vya maana kichwani, lakini kwa sababu hana uwezo mzuri wa kuweza kuwasilisha hiyo thamani kwa watu, Kipato chake kiko duni, hawezi kuingiza zaidi, kwa sababu nimeshaeleza. Ni afadhali ujikite sana katika kujifunza kuwasiliana kuliko chochote kile, kwa sababu kile ambacho watu wanakisikia, kile watu wanachokiona, kile watu wanachokipata ndicho kinaamua uwezo wako wa mapato. Nakwambia vizuri kabisa, kuna watu wana madini ya kutosha kichwani, lakini uwezo wao ni mdogo, thamani yao ni ndogo, kwa sababu hawana uwezo wa kuwasiliana vizuri. Na kuna watu ambao kichwani sio smart sana, hawajui vitu vingi sana, lakini wako very much talented, wamejifunza sana ujuzi wa kuwasilisha thamani yao vizuri na wanaingiza kipato kizuri. Unajifunza nini? Maanake ni kwamba kadri unavyokuwa bora kwenye kuwasiliana ndivyo uwezo wako unaongezeka zaidi. Kwa hiyo kwenye ujuzi wako, kwenye talanta yako, sijui una kipaji gani, sijui una hobi gani, the more unajifunza namna ya kuwasilisha thamani vizuri kwenye jamii, ndivyo kipato chako kinaongezeka zaidi. Na hapa utajifunza namna ya kuandika vitabu, utaandika ebooks, utauza program zako kwa njia ya sauti, utatengeneza CD, utatengeneza kipato chako kwa kutengeneza videos na kuzibana kwenye CD, kwenye DVD. Kuna watu wanafanya hivyo. Wakina mchungaji nani? Mchungaji Mwakasege anarekodi matamasha yake, lakini anabadilisha, anayaweka kwenye DVD kwa sababu ndiyo njia rahisi ya kuweza kutengeneza leverage. Utatengeneza course na kuziuza online, Utafanya coaching za mtandaoni na maisha yataendelea hivyo, kwa sababu mawasiliano ndiyo njia rahisi zaidi ya kuweza kuzalisha thamani na kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Kabla sijatoka kwenye pointi hii, hebu fikiria una kitu ambacho unazalisha, una option ya kumuuzia mtu mmoja aliyepo karibu ama kuwauzia dunia nzima. Kama una duka, kama umefungua frame, kazi zako zimefungwa kwenye hiyo frame moja. Sio kama unanipata vizuri. Lakini ukizalisha ebook unaweza kumtumia mtu yeyote aliye kwenye kona yote ile duniani. Ukitengeneza mawasiliano kwa njia ya sauti, mafundisho kwa njia ya sauti, mtu yeyote aliye katika pembe yote ya dunia unaweza kumtumia hiyo value. The same kwa njia zingine zote za mawasiliano. Kwa hiyo focus na sauti, video na maandishi, kwa sababu unaweza kuzalisha zaidi, yani unazalisha mara moja na inajizalisha yenyewe mara dufu, na uwezo wako wa kuingiza kipato unategemea na uwezo wako tu wa kuuza, kwa sababu kitu ni kile kile kimoja, tofauti kabisa na njia zingine za kuweza kuingiza kipato. Focus on improving your communication skills. Tunarudi pale pale. Jamii ilikupa formula ya kuweza kuishi, ya kuweza kuzalisha thamani, kwamba ukizaliwa utakuwa, baadaye utaenda shule, utaenda kusoma kwa bidii, baadaye ufaulu sana, utafute ajira, Ukifika kwenye ajira upande vyeo sana, upambane upande vyeo, lakini vile vile ukimaliza sasa, ukistaafu sasa, ndio uchukue mafao alafu uende ule. Tofauti kabisa na njia ambayo kila mtu anaweza kuifanya na iko wazi kwa kila mtu. Haikulazimishi kuingia katika hii system ambayo kila mtu anaifanya duniani. Unaweza kutengeneza maisha yako kwa kutumia kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa, iwe ni kipaji, iwe tu ni talanta, iwe tu ni ujuzi wako mwenyewe. Utumie huo huo kwenda kuutoa duniani, na watu wengi watakuwa tayari kuweza kujifunza na kuweza kulipia. Kwa hiyo hapa nazungumza na nani? Nazungumza na kila mtu ambaye anatazama video hii. Uwe ni mwalimu, unaweza kuubadilisha walimu wako, kuutoa darasani ukauzalisha kwenye njia ya mawasiliano, videos, maandishi, audio, ukaenda kuuza. Nazungumza na wahasibu, nazungumza na wapishi, nazungumza na watu wa makenika, nazungumza na wasusi, nazungumza na designers, nazungumza na wasanii, nazungumza na waandishi, nazungumza na wanasheria, nazungumza na kila mtu. Kuna jamaa kule TikTok huwa namwangalia sana, ni mwanasheria, jamaa mmoja wa nje huko, anafundisha sheria. Wanawaambia washikaji hapa, kuna wanasheria wengi wako mtaani hawana kazi, Kuna wanasheria wengi wako hawana kazi mtaani, lakini hakuna mwanasheria ambaye nimekutana naye anafanya kazi ya kuelimisha tu watu mtandaoni kuhusiana na sheria. Anaeleza labda askari akija kukamata Anatakiwa kuzingatia vitu gani ili uweze kupata dhamana, ufanye kitu gani, ukiwa kwenye mazingira gani lazima usiongee, labda umsubiri mwanasheria wako. Vitu vingi sana ambavyo tunatamani kuvijua vya kisheria ili viweze kutusaidia kuweza kuishi vizuri, kuweza kufuata sheria za nchi, na wanasheria wangeweza kutusaidia. Lakini watu wamechagua kutafuta aidha kwenda kusomea law school ili waje watumikie kama advocates ama kwa njia zingine zozote zile. Lakini naamini kabisa kuna watu wanaweza kutumia hii elimu ya sheria na kuanza kutoa maudhui, kuelimisha jamii na kutengeneza product ambazo watu wanaweza kulipia. Kwa hivyo ndivyo thamani inayozalishwa. Unaona tatizo, unaona namna ya kulitatua, unaleta suluhu, unawaelimisha watu, baadaye inakuwa product ambayo kila mtu atatamani kuinunua. Kwa hivyo niseme tu kwamba leo hii una bahati sana kuweza kutazama video hii kwa sababu una nafasi kubwa sana ya kuanza kujifunza namna bora ya kuzalisha thamani kwa njia ya mawasiliano, kutoa kipato chako kwenye kukifungamanisha na muda, kulipwa mwisho wa mwezi, na kuanza kujitengenezea thamani ambayo unalipwa kadri unavyotengeneza na kuzalisha mawasiliano. Kwa hiyo the best way to be paid, ndugu yangu, the best way to be paid ni kwa kuzalisha mawasiliano. Nitakupa mfano. Kuna kitabu maarufu sana ambacho tumekiandika kinaitwa Tiba ya Kudumu ya Nguvu za Kiume. Kitabu hiki tumekiuza kwa maelfu ya watu na watu wananunua kila siku. Ni PDF ambayo mtu analipia ananunua. Hata hapa nilivyokaa utakuta kuna watu wameshanunua, tutawatumia PDF zao, lakini tuliandika mara moja. Maana yake ni kwamba kwenye njia ya mawasiliano unazalisha mara hii, unalipwa kila uchwao, kila mtu atakapofanya muamala, tilili tilili, maisha yanaendelea. I hope unanielewa kwa sababu ni vitu ambavyo natamani kila mtu aweze kuvifahamu, lakini inaonekana kama ni vigumu, ama pengine labda kwa sababu dunia imekuaminisha kwamba haiwezekani. Lazima utafute kazi, ukaajiriwe, ulipwe mshahara, upande madaraja huko huko mpaka siku moja ndio ustaafu. Ni njia, lakini tunasema ni njia ya kupita unapokuwa unatafuta ujuzi, unapokuwa unatafuta uwezo, unapokuwa unatafuta experience, unapokuwa unatafuta capital. Sehemu ya kuajiriwa hautakiwi kustafia huko, ni sehemu ya kupita kujenga uwezo na kwenda kupambania ndoto yako. Tukutane kwenye kuzalisha thamani kwa njia ya mawasiliano, kwa sababu ni njia ambayo kila mtu anaweza kuitumia. Na kwa bahati nzuri, huhitaji mtaji, huhitaji uzoefu wowote ule, huhitaji connection, huhitaji vyeti, huhitaji kuwa na busara sana kwamba huyo mzee wa busara ndio uzalishe mahusiano. Hapana. Na vile vile huhitaji ithibati. Huwa natoa mfano mmoja ambao ni very awkward, lakini unafikirisha sana. Machawa au machawa unaofahamu wewe wanatumia ujinga wao, wanauzalisha kwa njia ya mawasiliano, na ndivyo wanavyoingiza kipato. Sasa wewe ambaye ni smart kichwani, wewe ambaye umeenda shuleni, una madigrii, unayo, una maujuzi yako, una mahobi, una kila kitu, kwa nini usibadilishe vitu katika mawasiliano na kwenda kuzalisha thamani? Kwa sababu you get paid kwa kile ambacho unaleta mezani. Sasa kwa nini usiingie kwenye hili vuguvugu la kwanza kujibadilisha? Unabaki umejifungia ndani. Kwa hiyo kama una ujuzi, una uwezo wa upekee, una kipaji, una hobi, una maarifa fulani, una kipaji, una taarifa za kipekee, badilisha hizo taarifa na kuweza kuzipeleka sokoni, kwa sababu ndicho watu wanachokitafuta. Nikwambie tu kwamba ujuzi wako, taarifa uliokuwa nayo, maarifa uliokuwa nayo, duniani kuna mamilioni ya watu wanaotaka kujifunza hicho kitu na wanatafuta sana huko Google na YouTube na TikTok, na wewe uko hapa hujaanza kuzalisha thamani wala hujaanza kutengeneza bidhaa. You are losing big time, unapoteza sana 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 sana. Kwa hivyo kila chochote ambacho unaweza kuzalisha thamani na kukipeleka duniani ndivyo unavyobadilisha thamani na kuweza kuingiza kipato, kwa sababu pesa ni njia ya kubadilisha na thamani. Hupati pesa tu unless uende ukaibe ama uombe watu wakupe, lakini njia halali ya kuweza kuingiza kipato ni kuzalisha thamani kwa mkono huu na kulipwa.
Unatoa thamani, unaingiza pesa. Unatoa thamani, unaingiza pesa. Tofauti na hapo huwezi kuingiza thamani yoyote. Na kupatia framework hapa, hatua za muhimu kuzingatia ili kuweza kuzalisha thamani. Ya kwanza kabisa ni kutambua uwezo wako, kutambua ujuzi wako, ama kutafuta tatizo kwenye jamii na kuanza kulitatua. Kwa hiyo kutambua ile thamani inayohitajika kwenye jamii ndio jambo la kwanza ambalo linaweza kuwa covered na ujuzi wako, inaweza kuwa covered na taarifa fulani ambayo uko nayo nyeti, uwezo wako wa kuweza kuchanganua vitu ama maarifa ambayo uko nayo. Hiyo ndio hatua kwanza kabisa ya kuweza kutambua thamani. Na njia rahisi zaidi ni kuangalia tatizo kwenye jamii. Pale ambapo watu wanalalamika, wanapiga piga mayowe, kuna fursa, na hapo ndiyo sehemu ya kuweza kuingia na kuweza kujinyakulia. Hatua ya pili ni kuchagua kile unachopenda kukifanya na watu watakuwa tayari kuweza kukulipa. Usichague tu kitu kufanya ili mradi kinakuingizia pesa. Jitahidi sana kitu ambacho unaenda kukichagua kukifanya kwa muda mrefu kiwe ni ambacho unakipenda, kiwe ambacho unakiweza na watu wako tayari kuweza kulipia ili uweze kuwasaidia, kwa sababu ukichagua kitu simply because kuna pesa utaingiza, utafanya, baada ya muda utachoka, utashindwa kupata momentum ya kuendelea na kazi, na pesa haitakuwa tena motivation ya kuweza kuendelea. Utachoka na kuweza kupoteza interest ya maisha. Kwa hiyo ili kuweza kuwa na maisha mazuri, lazima kujifunza kufanya kile ambacho unachokipenda, ambacho watu wanakihitaji. Na hatua tatu ni kutafuta mtandao ambao utaweza kuwafikia hadhira yako, uwe katika eneo ambalo watu wako wapo. Kwa hiyo kama wako TikTok wafate, wako YouTube wafate, wako Instagram wafate. Popote pale waliopo, hakikisha unakuwa sehemu ambayo hadhira yako ipo hapo. Hatua ya nne, anza kuzalisha thamani. Share madini, share content, share uzoefu wako. Kitu gani ambacho umejifunza, ni vitu gani ambavyo wao pia wanaweza kujifunza kama wewe ambavyo ulijifunza, kwa sababu watu wengi wako hatua 1, 2, 3, 4 nyuma ya pale wewe ulipo. Kwa hiyo the best way ya kuweza kuonyesha authority yako na kuweza kustand out ni kuonyesha njia sahihi ambayo wao wanaweza kupita kufika pale ambapo wewe umepita. Provide value, tema madini sana kwenye mitandao ya kijamii. Na hatua ya tano ni kujenga brand yako na mamlaka. The more unajenga brand yako ndivyo unazidi kuheshimika na kuthaminika kwamba wewe ndio authority kwenye hilo eneo. Hakikisha kwenye eneo lako watu wanakutambua kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wana heshima kwenye hilo eneo. Wakitajwa watu watano ambao wanafanya content creation, basi uwemo. Wakitajwa watu watano wanaofanya copywriting, basi uwemo. Wakitajwa watu watano wanaopiga picha kali, uwemo. Kwenye ujuzi wako, kwenye eneo lako, kwenye tatizo unalolitatua, wakitajwa watu watano, make sure umo kwenye hiyo listi. Maana yake tayari utakuwa umeshaanza kujulikana, ushazalisha thamani ya kutosha, na muhimu zaidi umejenga brand yako na umeshaonyesha mamlaka kwenye hiyo niche. Hatua sita, hakikisha unaunda bidhaa zako. Usije ukaingia kwenye mtego wa kutokuwa na bidhaa. Tuna ushahidi mwingi sana ambao unaonyesha watu wanakuwa very responsible, watu wanakuwa na utayari wa kujifunza na kufanyia kazi kile wanachojifunza pale ambapo kuna pinch wanaipata kwa kulipia. Watu wanapowapa sana vitu vya bure, wakati mwingine unaona kama havina maana sana, lakini anapolipia inakuwa ina nguvu sana ya kuweza kutekeleza. Jitahidi kuthaminisha kile ambacho uko nacho, tengeneza product na peleka sokoni, kwa sababu ndiyo madhumuni. Sasa kama ukiajiriwa, kuna kazi unafanya ndio unaingiza kipato, na ambao tumejiajiri huku kwenye kuzalisha thamani kupitia Expert Business ndiyo mode ya kuingiza pesa. Tengeneza product zako, tengeneza service zako, nenda wauzie watu ambao umekuwa kuwasaidia kwa muda mrefu, na hiyo ndio njia sahihi ya kuweza kuingiza kipato. Ukishakuwa na bidhaa zako, hatua inayofuata, hatua ya saba, ni kuhakikisha unakuwa na ofa yako. Ofa ni kitu cha thamani ambacho unampa mteja anayekihitaji ili kuweza kumsaidia kubadilisha maisha yake. Ofa ni kitu cha thamani ambacho unampa mtu kwa kulipia thamani kidogo, anapata kingi ili kuweza kumsaidia kuweza kubadilisha maisha yake. Kwa hiyo tunasema ofa ya kufa mtu. Ofa ya kufa mtu manake Ina package ndani yake, ina kitu kizito ambacho inakuwa ni new opportunity, fursa ya mtu kubadilisha maisha yake, lakini pia anakuwa na bonus 1, 2, 3, bonus kadhaa ili kuweza kuifanya ofa iwe nzito zaidi. Ofa ambayo mtu akisikia hawezi kuikataa. Ofa mtu ambaye akisikia anasema akinunua ni kama anakutapeli. Hiyo ndio tunaita ofa ya kufa mtu. Na hatua ya nane na hatua ya mwisho ni kuhakikisha una focus kwenye long term goal. Jenga brand ya muda mrefu, wasaidie watu, kuwa kwa minajili ya kuwasaidia watu, sio kupiga pesa. Watu wanaofanikiwa zaidi katika mitandao ya kijamii ni wale ambao wanakuwa na goodwill, yani kile kitu ambacho anatamani kuwafanyia watu wengi, anatamani kuwafanyia watu ndicho ambacho kina mdrive. Hawa watu wanafanikiwa zaidi kuliko wale watu ambao wamefocus kwenye pesa. Nikwambie kitu kimoja, hii ni siri eh? Njia rahisi zaidi ya kupoteza pesa na kupoteza mauzo ni kufocus katika pesa za wateja. Na the best way ya kuweza kuuza na kuweza kumuuzia kila mtu ni kuacha kuangalia kuuza na kufocus katika kuwasaidia. Huko ndiko utauza zaidi, kwa sababu watu wanapoona kwamba upo willing kuwasaidia zaidi, ndipo inakuwa rahisi wao kuweza kuja kulipia huduma kuliko mtu ambaye yuko desperate katika kuangalia tu mtonyo unaoingia. Nirudie tu kusema kwamba huhitaji ruhusa ya mtu yoyote kuweza kuzalisha thamani katika mitandao ya kijamii. Huhitaji mtaji wowote, huhitaji uzoefu wowote, huhitaji connection, huhitaji vyeti, huhitaji GPA kali kuweza kujenga brand yako katika mitandao ya kijamii. Kitu pekee unachohitaji ni courage, kutambua kwamba wewe uliumbwa na Mwenyezi Mungu, na kama uliumbwa na Mwenyezi Mungu basi umebeba maono na ndani yako kuna kitu kikubwa kimepandwa ambacho kina tija kubwa katika kubadilisha maisha ya watu. Itoe hiyo thamani kwa watu na Mwenyezi Mungu atakubariki na maisha yako utaweza kuyatengeneza kwa kutumia njia.